Marejeo ya sera ya ardhi ya mwaka 1995 kwa ajili ya kuja na sera ya ardhi ya mwaka 2023 ambayo itaangalia mapungufu yote yaliyofanyika katika utekelezaji wa sera ile ya ardhi na kuwa na utaratibu ambao utatusaidia kuwa na sheria bora zaidi za kusimamia ardhi yetu. Tukimaliza sera, tutakuja kwenye legal framework reforms. Lazima sheria za ardhi zifanyiwe marekebisho ili ziendane na hali ya sasa. Ninyi ni mashahidi katika migogoro hii ambayo tunaipitia hapa leo. Iko migogoro imesababishwa kwa nia njema tu ya sheria ya ardhi namba 5 ambayo ilichukua ardhi ikaipa vijiji kuwa na sauti kwenye ardhi yao. So unaposema ardhi ya kijiji, kijiji kitakuwa na sauti, interpretation imekuwa tofauti. Badala ya ardhi ya kijiji kufanyiwa maamuzi na halmashauri kuu ya kijiji, baadaye mkutano mkuu wa kijiji, sasa kuna baadhi ya wenyeviti wa vijiji wametia ardhi ya kijiji mfukoni, anamgaia anayemtaka na anamuuzia anayemtaka. Sasa pamoja na makatazo tutakayoyafanya kama wizara, lakini lazima sheria zetu zireflect njia ambayo tunaamini ile ardhi ya kijiji itakuwa salama mikononi mwa wanavijiji na haitachukuliwa na wenyeviti ama viongozi wa vijiji wachache wasiokuwa waadilifu kama sehemu ya kwenda kutengeneza migogoro.
Migogoro mingine ambayo ilishafanyiwa utatuzi, lakini anapokuja kiongozi mpya inaanza upya. Lakini mingine sisi wenyewe viongozi tumekuwa tukicreate na kuja unatoa matamko na bila kuangalia kunywa kuna maamuzi gani yaliyofanyika. Kwa hiyo unakuta inakuwa ni tatizo jingine kubwa.